Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu ta'ala bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Ibadallah, awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi kama qala Allahu ta'ala fi al-Qur'an al-Karim waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala kama ilivyo ada, kwani hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuumbia kwalo isipokuwa ametuumba kwa ajili ya ibada, na hususan ni leo hii tuko ndani ya mwezi katika miezi mitukufu, na leo ni Jumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajabu. Huu mwezi mtukufu hajaupa utukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mwezi huu mtukufu ameupa utukufu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Amenena katika Qur'ani, Allah amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddata shuhuri inda Allahi ithnata shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndivyo alivyonena Allahu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani aliposema, hakika idadi ya miezi iliyokuwepo katika mfululizo wa miezi ya aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameumba miezi 12 kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja, ni miezi 12 Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba. Lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala akasema, minha, katika hiyo miezi 12, arbaatun hurum, kuna miezi minne, na hiyo miezi minne Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye mwenyewe ndio kaipa utukufu. Wa kwanza ni Dhulqaada, wa pili Dhulhijja, wa nne Muharram na watano ni Rajabu. Anasema mitatu ni mutatabiaini, mitatu ni yenye kufatilizana, ambaye ni hii Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram inafatilizana hii. Lakini Rajabu yenyewe ni mudhtarra, imejitenga, iko tofauti kabisa na hii miezi mitatu, lakini ni moja ya miezi mitukufu. Na leo hii tuko ndani ya mwezi katika miezi mitukufu. Na tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ehe, fahamuni inna shahru rajabu shahrullah, mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Allah. Huu mwezi mtukufu wa Rajabu tuliokuwa nao ni mwezi wa Allah, ni mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Shaabanu shahari, na Shaabani mwezi tunauandamia unaokuja hapo hapo mbele tunautazamia. Huu mwezi wa Shaabani ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammad. Na Shaabani kana ahabu shuhuri ila nabii sallallahu alaihi wasallam Shaaban, mwezi aliokuwa anaupenda Bwana Mtume Muhammad ni Shaaban. Hakuna mwezi Mtume alikuwa kama Shaaban, mpaka sema Shaabanu shahari, Shaabani ni mwezi wangu mimi. Mpaka Nana Aisha mwenyewe kathibitisha hili katika hadithi sahihi aliposema kwamba alipoulizwa ni upi mwezi aliokuwa anaupenda sana Bwana Mtume, akasema Shaabanu. Mwezi wa Shaabani Mtume alikuwa anaupenda, na ndio kwa maana Mtume akasema Shaabani niachieni, ni wa kwangu mimi mwenyewe. Lakini wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani mwezi wa ummati Muhammad sallallahu ambao mimi na wewe hapa, na sisi tuna wa kwetu, Allah ana wa kwake, Mtume ana wa kwake, na sisi tuna wa kwetu. Angalia ubora na utukufu tuliokuwa nao ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu sikiliza, hebu sikia. Katika kusoma kwako, katika kusikia kwako, ushawahi kusikia mwezi wa Bani Israili? Hakuna mwezi wa Bani Israili wala hakuna mwezi wa watu wa Nabii Adam.
Wala hakuna mwezi wa watu wa Nabii Nuhu, wala hakuna mwezi wa watu wa Isa, isipokuwa kuna mwezi wa ummati Muhammad. Kwa nini? Na hii ni kwa sababu ya karama na utukufu tuliokuwa nao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utukufu na karama tumeupata kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu, na ndio kwa maana tumeitwa umma bora mpaka tukapewa mwezi. Wenzetu hawakupewa mwezi. Nabii Allah Musa alikuwa anafunga lakini si Ramadhani. Kina Isa walifunga lakini si Ramadhani. Bali Ramadhani ni mahsusu kwa ajili ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo katika mwezi wa Rajab, na Rajabu ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwezi katika miezi mitukufu. Katika mwezi mtukufu wa Rajabu huu tuliokuwa nao kuna ahadithi nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinatufundisha kuhusiana na utukufu wa funga, kuhusiana na utukufu wa nyiradi ambazo zimo. Hata katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala min awwal ashrin min Rajab, atakayesema katika kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Rajab, subhanal hayyul qayyum, mara 100 kila siku ya Mwenyezi Mungu, iwe ni adhuhuri, iwe ni subuhi, iwe ni alasiri, iwe ni sala gani, iwe ni umekaa unafanyeje, lakini isipite siku, yani katika hili kumi la kwanza, japokuwa la kuendelea kuisha. Leo ni siku ya sita kama sikosei, kama sio sita saba leo, bado siku tatu, lakini bado hujachelewa, anza leo. Leo ukisema subhana alhayyu alqayyum, subhana alhayyu alqayyum, ukawa unasema kila siku mpaka hii siku 10 za mwanzo zikaisha, na kumi la pili likaja ukasema subhanallahi alahadu samad, kumi la pili ukasema subhanallahi alahadu samad. Kumi la kwanza leo ukasema hivi subhanal hayyul qayyum mara 100 kila siku. Kumi la pili ukasema, ambalo linakuja mbele hapo, ukasema subhanallahi alahadu samad, subhanallahi alahadu samad. Ekesha likaja kumi la tatu ukasema subhanallahi raufu, subhanallahi raufu, subhanallahi raufu. Haya makumi matatu ikawa ni uradi wako huu. Mtume anasema lam yasifu alwasifuna min ahli samawati wal ardi ma yu'tu Allahu min athawab, hatoweza kusifia msifiaji atokee mbinguni, atokee ardhini, akae aanze kusifia kile ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yasifu alwasifun, hatoweza kusifia ma yu'ta Allahu min athawab, atakachokupa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa thawabu, yani thawabu ambazo atakazokupa Allah hazina idadi. Kumi la kwanza ukasema subhanallahi alhayyul subhanal hayyul qayyum mara 100 kila siku. Kumi la pili ukasema subhanallahi alahadu samad mara 100 kila siku. Kumi la tatu ukasema subhanallahi rauf mara 100 kila siku mpaka kumi likaisha. Hayo ndo malipo yake utakayapata ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndo ameorodhesha. Anasema Bwana Mtume, faman swama yawman min Rajab imana wa ihtisaban, na atayefunga katika mwezi mtukufu wa Rajab kwa imani na kutaka malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema istaujaba ridwanullahi alakbar, ni wajibu radhi za Allah kubwa kwake yeye, yani ni lazima uridhiwe na Allah, tena akuridhia kuliko kuwa kukubwa wewe utakayefunga walau siku hiyo siku moja katika mwezi mtukufu huu wa Rajabu. Anasema sio hivyo tu radhi za Allah, hapana, wa askinul firdausul a'la, na makazi yako yatakuwa ni katika jannatul firdausi. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Hivyo ndivyo alivyonena Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusifia walioamini, na walioamini ndo hawa ambao watakaofunga katika mwezi mtukufu wa Rajab. Yeyote alioamini ataifunga Rajabu, atafunga katika mwezi huu mtukufu wa Rajabu, aliomwamini Allah na Bwana Mtume Muhammad. Na Mtume kaahidi yeyote atakayefunga walau siku moja katika huu mwezi mtukufu wa Rajab ni wajibu, istaujaba, ni wajibu kwa wewe ridwanullahil akbar, radhi za Allah zilizokuwa kubwa. Utaridhiwa na Allah kuridhiwa kuliko kuwa kukubwa, hautoishia kwenye kuridhiwa tu, hapana. Wa askinu, na makazi yako, askanal firdausul a'la, na makazi yako sehemu ya kwenye kutulia ni katika jannatul firdausi. Allah tujalie katika hao ya rabbal alamin, kwa sababu ukiishi katika firdausi umeishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuna pepo ambaye Mtume kasema muombe zaidi ya firdausi. Mtume kasema mnapokuwa mnataka kuomba pepo ombeni firdausi, Kwa sababu Firdausi ndio yumo kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mtume pia akasema akirimu Rajab, ikirimuni Rajabu. Ikirimu Rajabu ni kufunga na kufanya nyiradi na kufanya matendo yaliyokuwa mazuri katika huu mwezi mtukufu wa Rajabu, utakuwa umeikirimu hii Rajab. Na yote mwenye kuikirimu Rajabu, yukrimukumullahu bi alfi karama, Allah subhanahu wa ta'ala atakukirimuni kwa karama 1000 yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Ukikirimu Rajab ukumbuke kuwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ikifika atakwenda kukukirimu pepo. Lakini si hivyo, hapana. Mtume pia akasema waman ightasala awwalu Rajab, atakayeoga siku ya kwanza, ishapita tayari hiyo, tufuka sina mbele inayokuja. Atakayekoga katika siku ya kwanza ya mwezi wa Rajab, wa ausatuhu na siku na kumi la kwanza, atakayekoga katika kumi la kwanza, lishapita ile kumi la kwanza bado lishapita, tunalo. Atakayekoga katika kumi la kwanza la mwezi wa Rajabu, wa ausatuhu, na kumi la katikati ambalo ni kumi la pili, wa akhiruhum, na kumi la mwisho la mwezi huu tuliokuwa nao. Yani ukachukua maji, baada ya kuchukua maji ukaenda zako bafuni, umefika bafuni ukatia nia, ukasema nanuia kuoga sunna ya Rajabu, kisha baada ya hapo ukakoga maji mwili mzima ukapata maji. Limekuja kumi la pili, kesha ukachukua maji ukanuia nanuia kukoga sunna ama kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Rajabu, ukakoga. Kisha kumi la tatu hivyo hivyo, Mtume anasema kharaja min dhunubihi kayaumi waladatuhu ummu, unafutiwa madhambi yako yote kama siku uliozaliwa na mzee wako aswalio Bwana Mtume Muhammad. Ukikoga namna hii, kumi la kwanza ukakoga, kumi la pili ukakoga, kumi la tatu ukakoga katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, unafutiwa madhambi yako kama siku uliozaliwa. Sio hivyo tu, hapana. Fadhlu Rajab, ubora wa mwezi wa Rajab, ubora wa mwezi mtukufu wa Rajab, ala sairi shuhuri, juu ya miezi iliyobakia. Yani utukufu na ubora wa huu mwezi tuliokuwa nao wa Rajabu, ala sairi shuhuri, juu ya baki ya miezi iliyobakia. Anasema kafadhlu lquran ala sairi lkalam, ni kama ubora wa Qurani baki ya maneno mengine, yawe ya mtume yawe ya nani, Qurani bado itabakia kuwa ni maneno matukufu. Na ndo ubora Mtume kapigia mfano wa huu mwezi tuliokuwa nao wa Rajab, utukufu wake ni sawasawa, yani kama vile Qurani juu ya maneno baki ya maneno mengine, iwe ni hadithi za Mtume, iwe ni aqwalul ulama, iwe ni vipi, lakini Qurani itabakia kuwa bora. Ndio bora, na ndio huu mwezi tuliokuwa nao wa Rajab huu. Hii Rajab ni tofauti na miezi mingine, ndugu zangu Waislamu, tusiache ikapita. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msijidhulumu nafsi zenu katika huu mwezi mtukufu wa Rajab. Anasema Bwana Mtume pia, man swama yauma min Rajab, atakayefunga katika mwezi mtukufu wa Rajab, fakaanau swama 40 sana, ni sawasawa na amefunga miaka 40. Yaani ukifunga siku moja katika mwezi mtukufu wa Rajab, hadithi nyingine Mtume anasema ni sawasawa na umefunga miaka 40. Hadithi ni sahihi, ipo katika Nuzhatul Majalisi katika mlango wa fadhila za mwezi huu wa Rajab, sahihi kabisa, wala haina mashaka. Atayefunga walau siku moja katika huu mwezi tuliokuwa nao wa Rajab ni sawasawa na amefunga miaka 40, malipo anayeyapata. Nimesema hapo awali, ndugu zangu Waislam, hizi ofa zote tunazipata kwa sababu sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ni kwa sababu ya ubora wetu na utukufu wetu tuliokuwa nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio kwa maana tunayapata haya yote ambayo tunayapata. Mtume hakuishia hapo, akasema inna fil jannati qasran, peponi kuna jumba, kule peponi kuna jumba la yadkhuluhu illa swaimu Rajab, hakuna ataingia katika jumba hilo isipokuwa mfungaji wa Rajab. Yaani wanaofunga katika mwezi mtukufu wa Rajabu hao wana nyumba yao maalumu kabisa ya kwenda kuishi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie kwenda kuishi katika nyumba hiyo ya Rabbal alamin. Wa an Abi Dardai, hadithi ya Abi Dardai Amesema Abi Dardai ani nabi, amesema Mtume, man swama yauma min Rajab, atayefunga siku moja katika mwezi mtukufu wa Rajab, fakaannahu abada Allahu umrihi, ni sawasawa na amemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala umri wake wote, anafanya ibada tu, asimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio malipo anayapata, swaiman qaiman, tena akiwa anafunga akiwa anasimama. Faidha swama Rajab, na atakayefunga Rajab, ukifunga Rajab, wewe unayefunga Rajab, unayefunga katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, anasema nudia minas samai, pananadiwa kutoka mbinguni. Yeyote anayefunga Rajabu pananadiwa kutoka mbinguni. Panasemwaje? Abshir, furahi, abshir ya wali Allah, furahi ewe walii wa Allah, bilkaramati lkubra aluzma, kwa kupata karama na utukufu mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasakahu inda mautihi shurbatan, na utakuja kunyweshwa wakati wa kufa kinywaji. Tunaambiwa siku mtu anapokuwa yupo katika sakaratul mauti, akifikiwa na sakaratul mauti huwa anapatwa na kiu kikali. Lau watu wakachukua maji yaliyokuwepo baharini, visimani, ndani mwenu, ekesha mkao mnampa yale maji, unaambiwa hiyo kiu haiishi mtu akiwa katika sakaratul mauti. Lakini Mtume anaahidi ya kuwa kwamba mfungaji wa Rajabu siku anapokuwa anaondoka hapa duniani, hiyo kiu haitompata, bali yeye ataondoka akiwa safi. Allah tujalie katika hao ya Rabbal Alamin. Anasema utakujwa kunyweshwa kinywaji, alafu fayamutu rayyan, utakufa ukiwa huna kiu. Wayadkhulu qabrihi rayyan, na utaingizwa kaburini mwako ukiwa hauna kiu. Wayakhriju minhu rayyan, na utatolewa siku ya kutolewa kaburini ukiwa huna kiu. Wayaruddu ljanna rayyan, na utarudishwa ama utaingizwa peponi ukiwa hauna kiu. Wewe utakayefunga katika huu mwezi mtukufu wa Rajab. Tena Mtume anavyotupenda akasema walau siku hiyo siku moja tu, yaani hakuna ulazima wa kufunga mwezi wote, wala siku moja tu. Ukifunga mwezi wote umependa wewe, ukifunga siku 15 umependa wewe, ukifunga siku 10 umependa wewe. Yaani ndio unajizidishia malipo mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mfano wa mtu anapokuwa anatoa, ukitoa shilingi 100 unapata malipo kidogo, shilingi ngapi? Yaani hivyo unavyozidi kutoa unazidi kupata makubwa zaidi. Ama ukiwa na mtaji mdogo unapata kipato kidogo, ukiwa na mtaji mkubwa unapata mafaida makubwa. Ndo mfano wa huu mwezi tuliokuwa nao, ukifunga sana unapata sana katika huu mwezi wa Rajabu. Anasema pia Bwana Mtume, inna fil jannati naharun, peponi kuna mto, yuqalu lahu Rajab, unaitwa Rajab. Kule peponi kuna mto unaitwa Rajabu. Anasema ashadu bayadha min allaban, ni mweupe kuliko maziwa. Wa aberide min athalji, na ni wabaridi kuliko theluji. Wa ahla min alasal, na ni mtamu kuliko asali. Man swama yauman, atakayefunga walau siku moja. Mtume anasema atakayefunga walau siku moja min Rajab, katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, sakahu Allahu ta'ala min dhalika nar, utakwenda kunywa katika huo mto. Allahumma ja'alna minhu ya rabbal alamin, Allah tujalie katika hao watakaokwenda kunywa katika mto huo ya rabbal alamin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim wastaghfiru anni wa ankum wa an jami'il mu'minina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul azamatu wal kibriyai wal mulk wal malakut wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi hadhara wa bashara sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Ibadallah, Usikum marata thania ala taqwa Allahi taala wa taatihi. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine tena, ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika ibada ya Rabbil Alamin. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoarifisha toka awali ya kuwa kwamba tuko ndani ya mwezi katika miezi mitukufu, na huu mwezi mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndo ameupa utukufu. Huu mwezi wa Rajabu Allah yeye mwenyewe kama tulivyoona toka mwanzo ndo ameupa utukufu Allah mwenyewe, na Mtume akasema Rajabu ni mwezi wa Allah. Huu mwezi tuliokuwa nao tuko ndani ya mwezi wa Allah. Itakuwa ni ajabu huu mwezi wa Allah unao alafu ukafanya mabalaa katika huu mwezi wa Allah tuliokuwa nao. Humuonei haya Allah ndugu zangu? Humuogopi Allah mpaka ufanye mabalaa na matatizo katika mwezi wake Allah subhanahu wa ta'ala? Humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ufanye na uache kufanya yaliyokuwa mazuri katika mwezi huu? Vipi Allah akikukuta unamuasi katika huu mwezi wake yeye mwenyewe, kwa kula riba, kwa kusema ubaya, kwa kufitinisha, kwa kusengenya na kufanya mengi mengi ambayo ni mabalaa ambayo watu tumezoea kuyafanya hata katika hii miezi tuliokuwa nayo. Mwisho wa aya Allah amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu. Kuzidhulumu nafsi zetu ni vipi? Tunayasema haya ukayaacha. Ukiacha haya hapa, ujue ya kuwa kwamba we umepata hasara, umekula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio hivyo tu, Salman al-Farisi, Mfursi huyu alikuwa Salman, na ameitwa Salman al-Farisi kwa sababu ya kujinasibisha kwamba ametoka Ufursi. Amesemaje Salman al-Farisi? Ani nabi, Mtume amesema manswama, mwenye kufunga yauman, siku moja, min Rajab, katika mwezi mtukufu wa Rajab, fakaannama swama alfu sana, ni sawasawa na umefunga miaka 1000. Yani malipo unayapata ni sawasawa na unapewa malipo ya mtu alofunga miaka 1000. Ukae ujiulize, je, kuna mtu kaishi miaka 1000? Lakini Allah anavyokupenda, na kwa sababu uko ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Allah, Allah anaona ni akupe haya. Haitoshi tu kupewa malipo ya mtu aliofunga miaka 1000, hapana, anasema wakaannama a'taka alfu raqabatin, na ni sawasawa na umewaacha watumwa wakawa huru 1000. Yani unapewa malipo ya mtu aliofunga miaka 1000, alafu pia unapewa malipo ya mtu aliowaacha watumwa huru 1000. Wa man tasaddaqa fihi bisadaqatin, na yeyote atetoa sadaka, ataketoa sadaka katika huu mwezi wa Rajabu, walau kama leo hii kama tunavyoona msikitini hapa kuna ujenzi, kuna ujenzi msikitini hapa unaendelea, na hakuna asojua, wote tunajua kwamba kuna ujenzi unaendelea msikitini hapa. We ukasema ya Rabbi, mnahitaji nini hapa msikitini? Aha, tunahitaji kitu fulani. We ukatoka, kesha baada ya kutoka ukaenda kununua kitu hicho ukaleta msikitini. Au la hasha, umeshindwa kununua hicho kitu ukachangia chochote kitu, hata kama ni shilingi 10,000, hata kama ni shilingi 5,000, hata kama ni shilingi 1,000, we ukachangia kikanunuliwa kifaa kinachohusiana na huo msikiti, na hususan ni katika huu mwezi mtukufu wa Rajab tuliokuwa nao. Mtume anasema fakaannama tasaddaqa alfu dinarin, ni sawasawa na umetoa dinari 1000. Dinari ni madini haya ndugu zangu Waislamu. Haya ndio malipo unayapata, dinari 1000. Wakataba Allahu lahu, wewe utakayetoa sasa, atakayetoa kama leo ukitoa leo, Mtume anasema wakataba Allahu lahu bikulli sha'ratin ala jasadihi, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia kwa sababu ya kile kidogo ulichotoa, kwa kila unywele uliokuwepo katika mwili wako, kwa kila unywele uliokuwepo katika mwili wako wewe utakayetoa leo, utakachoandikiwa na Allah. Allah anasema unaandikiwa 1000 hasana, mema 1000. Yaani kila unywele mmoja utakayetoa leo unaandikiwa malipo 1000. Hebu piga hesabu nywele za kichwani hapa. Hebu ukae uanze kuhesabu moja. Uwezi kuhesabu, ni kwamba hazina idadi, lakini Allah anajua idadi yake, na Allah anasema atakayetoa leo japokuwa shilingi 1000, 5,000, elfu ngapi, Unaandikiwa kila unywele mmoja uliokuwa nao katika mwili wako unaandikiwa mema 1000. Warafaa lahu 1000 daraja, kwa sababu ya sadaka yako uliotoa unapandishwa daraja 1000. Wamaha anu 1000 sayia, unafutiwa madhambi 1000. Wakataba Allahu lahu bikulli yaumin yasumihi, pia utaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila funga unayefunga katika mwezi huu. Wa bikulli sadaqatin, na kwa kila sadaka unayetoa katika mwezi huu, 1000 hajjatan wa 1000 umratan, unaandikiwa hija 1000 tena ambayo ni mabrur. Unaandikiwa malipo ya mtu aliyokwenda hija mara 1000 na mtu aliyokwenda umra mara 1000. Haitoshi, wabana lahu fil jannatin 1000 qasran, unajengewa nyumba 1000 peponi. Aswaliweni Bwana Mtume Muhammad. Hayo ndo malipo anayapata mfungaji na mtoaji katika huu mwezi tuliokuwa nao wa Rajab. Huu ni mwezi wa Allah, ndugu zangu Waislamu, na ni moja ya miezi mitukufu. Tuuheshimuni huu mwezi, na kuheshimu huu mwezi ni kufunga. Kuheshimu huu mwezi ni kupambana na nyiradi. Kuna watu wamechelewa. Tumesema katika huu mwezi pia kuna nyiradi zake za kufanya. Kumi la kwanza kuna nyiradi zake, kumi la pili kuna nyiradi zake, kumi la tatu kuna nyiradi zake. Na Mtume kasema, man qala, atakayesema katika kumi la kwanza, kwa wale ambao walikuwa hawakuwepo toka mwanzo katika hutuba ya kwanza, tuchukue faida tupate tukafanyie kazi. Mtume anasema atakayesema katika kumi la kwanza mpaka liishe lote, subhanal hayyul qayyum, mara 100 kila siku, yani ukawa ni uradi wako subhanal hayyul qayyum. Anza sasa hivi, sio leo, hapana, yani uanze sasa hivi uradi wako huo, subhanal hayyul qayyum mara 100 kila siku. Kumi la pili likaja ukasema subhanallahi al-ahadu samad, subhanallahi al-ahadu samad, subhanallahi al-ahadu samad. Kumi la pili hilo. Likaja kumi la tatu, subhanallahi rauf, subhanallahi rauf, subhanallahi rauf. Utakayanena haya maneno matatu haya katika kumi la kwanza, katika kumi la pili, katika kumi la tatu, ukawa unasema malipo yake ni yepi? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala anakupa malipo ambayo lam yasifu alwasifuna ma yu'ta Allahu ta'ala min athawab, hatoweza msifiaji. Yani atokee mtu mbinguni, atokee mtu ardhini, ekesha aanze kuyahesabu yale malipo unayapata kwa sababu ya kuyanena haya maneno, basi akaya asifia, hatoweza kusifia ma yu'ta Allahu ta'ala min athawab, atakachokupa Allah subhanahu wa ta'ala katika thawabu. Haya ni malipo madogo madogo. Yani sisi umati Muhammad, uzuri wetu, ukifanya kitu kidogo unapata kitu kikubwa, na hiyo kwa sababu ya ubora wetu tuliokuwa nao. Kitu kadogo malipo makubwa. Hebu angalia kwanza kwa kusema tu hivi neno hivi. Mara nyingine wewe ukawa unatembea barabarani, upo kazini kwako unafanya shughuli zako, subhanallahi al-ahadu samad, subhanallahi al-ahadu samad. Upo kazini hivyo, subhanallahi al-ahadu samad, upo kazini unafanya shughuli zako, ukawa unasema. Uzuri kama hata ukiwa huna udhu unasema tu. Miradi, dhikri, ukiwa huna udhu unaweza ukafanya. Kumswalia Mtume, unaweza ukawa huna udhu ukamswalia Mtume, hata ukiwa uko ndani ya janaba, lakini ya kheri ya mke na mume. Umetoka kwenye tendo lako ukakaa ukamswalia Mtume, tena unapata malipo makubwa. Uwe una udhu na janaba, ukifanya hayo yote ninayanena unapata malipo, tofauti na kusoma Qur'an na kuingia msikitini. Tunafahamu hivyo. Sasa tumalizie, Mtume anasema raaitu lailatal mi'raj, Mtume aliona usiku wa Mi'raj, naharun, mto, mauhu, Maji yake ahla min alasal, ni matamu kuliko asali. Wa abrada min athalji, na ni ya baridi kuliko theluji. Wa atyab min almiski, na ni yana harufu nzuri kuliko miski. Faqultu lijibrail, Mtume akasema kumuuliza Jibrail, liman hadha, hii ni kwa ajili ya nani ewe Jibrail? Haka kamto haka ni kwa ajili ya nani ewe Jibrail? Qala, Jibraili akasema liman swalla alaika fi Rajab, kwa ajili ya yule atakayekuswalie katika mwezi mtukufu wa Rajab. Aswaliweni Bwana Mtume Muhammad. Pia atakayemswalia Mtume katika huu mwezi mtukufu wa Rajab ana mto wake peponi. Mtume kadhihirisha, kasema kwamba alipoenda peponi, eti alipoenda safari yake Isra na Miraji, aliuona mto. Baada ya kuona mto, Mtume katika hii safari, na bahati nzuri ndo mwezi wake uwe mwezi 27, ndo mwezi 27, ama kwa Kiswahili cha kawaida tarehe 27 ya mwezi huu, sio ya mwezi wa 12, hapana, ya mwezi huu wa Rajab tarehe 27 ndo tarehe ambayo ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipandishwa safari yake ya Israa na Miraj. Hasa hiyo siku ya 27 Mtume alipopelekwa Isra na Miraji, alivyoenda Miraji ndo aliukuta mto. Baada ya kukuta mto, Mtume akauliza, ewe Jibrail, je, huu mto ni wa nani? Ni kwa sababu ya nani umeumbwa? Akasema huu mto ni kwa sababu ya yule ambaye atakaye kuswalia wewe katika huu mwezi wa Rajab. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Ukikaa zako, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi, ukawa unamswalia Mtume walau hata mara 10, mara 1000, mara 100, kwa idadi usioijua. Ukimswalia Mtume katika huu mwezi, ujue kabisa yuko kama kwa imani yako na kwa itikadi yako na kwenda kunywa katika huo mto. Allah tujalie katika wale ambao wanampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Astaghfiru ila rabbikum, mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tubu, kisha mtubieni. Wajitanibu lmaasi, kisha jiepusheni na maasi. Fi shahri lhiram, katika hii miezi mitukufu. Wa huwa Rajab, na hususan katika huu mwezi wa Rajab tumtake sana msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, tujiepushe na mabalaa na maasi, tufanye istighfari, tufanye lokwa mazuri, tuache lokwa mabaya. Katika huu mwezi mtukufu wa Rajab tutafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya mwisho ya Ibn Malik, Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anasema man salla ba'da al-maghribi fi al-lailati min Rajab, atakayeswali baada ya swala ya magharibi katika usiku wa Rajab. Sunna hii haijasema ni jumaa ngapi wala ni siku gani, iwe tu ni usiku katika mwezi huu mtukufu, na iliyokuwa bora zaidi ufanye katika haya masiku ya mwanzo haya, kama hata leo baada ya swala al-magharibi ukaifanya hili. Anasemaje? Man salla ba'da al-maghrib, atakayeswali baada ya swala ya magharib, fi lailati min Rajab, katika usiku katika mwezi mtukufu wa Rajab, 20 rakaa, rakaa 20, ukaswali rakaa 20. Hizi rakaa 20 ukawa unaziswali mbili mbili, utatoa salamu mara 5 kama sikosei, mara 5 mara 10, kitu kama hicho. Utatoa salamu mara 10 mbili mbili mpaka zifike 20. Anasema yuqra'u fi kulli rak'atin fatihatil kitab, kila rakaa moja utasimama utasoma alhamdu wal ikhlas na qul huwallahu. Kila rakaa moja unasimama unasoma alhamdu na qul huwallahu, kila rakaa, hakuna sura nyingine. Bismillah, amin, alhaqul huwallahu ahad, mwisho unaenda kurukuu, unasujudu, unasimama alhamdu wala dhalin, qul huwallahu, mwisho unakata yatu, unatoa, unarudi tena mpaka zifike hizi, unapiga salamu mara 10 kama alivyosema. Asara taslimat. Naam, hapa pia kaeleza salamu ziwe 10. Malipo unayopata, hafidhahu Allahu taala, atakuhifadhi wewe Allah, wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani kwako. Allahu subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe na watu wa nyumbani kwako. Kwa maana kama una mke, una watoto, una baba, una mama, Waman taallaka bihima, na wale ambao wanakufungamana na wewe, yani ndugu zako wote, wa iyali, na hata watu wa jirani yako, majirani zako, unampenda umpendi, Allah atamuhifadhi. Kwa sababu sasa usije ukaleta uchoyo hapa kwa sababu kuna fulani mimi simpendi pale, siwezi kufanya hichi kitu anufaike na yeye. Tukome jikomoa mwenyewe Sheikh, kwa sababu kuna watu wanaishi na majirani zao kama chui na paka Sheikh. Yaani mtu hamtendei wema jirani yake, anamchukia vibaya jirani yake, yuko tayari afe jirani yake. Kila siku ya Mwenyezi Mungu askari hawaishi nyumbani kwake kwa sababu ya jirani yake. Kila siku yani anamfanyia vituko vituko, anapeleka huko. Yaani hivyo tu, ili mada amkomoe tu. Sasa yote Mtume hajasema ukiswali na jirani yako anapata Sheikh, hata kama umpendi anapata. Allah anamuhifadhi yeye, Allah anakuhifadhi wewe, mkee, familia yako, babako, mamako, kila mmoja katika ndugu zako, wa iyali, na watu wako wa karibu, minal balai dunia wa adhabil akhirah, kutokamana na mabalaa ya duniani na mabalaa ya akhira. Nimefanya mimi, naona faida yake mimi. Hebu tenga muda wako swali hizi rakaa. Sheikh, hata kama ulikuwa na mazito kiasi gani, fanya, Allah atakufanyia wepesi hafifu. Na usiye kwa swali kwa sababu nimesimamia, hapana, swali kwa ajili ya Allah. Usiseme kwa sababu sheikh kasema ni swali, alafu ikifika hatua uje ukapata baraka sema sheikh muongo yule ametudanganya kwenye khutba. Ah, hapana mashekhe, fanya kwa ajili, kwa sababu wengi wanafanya, nilimsikia sheikh fulani kasema, fanya kwa ajili ya Allah, usifanye kwa sababu mimi nimesema. Kwa sababu sheikh, mimi naweza nikasema hapa kwenye mimbar, baada ya kusema kile kitu ukaenda ukifanya, baada ya ukifanya kikaacha kufanikiwa, lawama zinakuja kwangu, muongo yule katudanganya kwenye mimbar yule. Hapana, unapokuwa unafanya fanya kwa ajili ya Allah, usifanye kwa sababu mimi nasema tu na kuelekeza. Allah akiamua kufanyia atakufanyia, lakini uhakika kuna mwenye ambaye ana mashaka na Allah au na mtume? Hakuna mwenye ambaye ana mashaka na Allah na mtume. Kila mmoja anamwamini Allah, anamwamini mtume. Kikubwa ikhlasi katika moyo, sio moyo tu, hapana, wa ikhlasi nia, na nia iliyokuwa nzuri pia. Uwe na ikhlasi ya moyo, uwe na ikhlasi ya nia, na pia uyafanye sawa sawa yale unayafanya. Sio mara nyingine upo katika hiyo sunna umepiga Allahu Akbar, baada ya kupiga Allahu Akbar mara nyingine Taifa Star inacheza huko, wewe unasikilizia habari, kafunga hajafunga, unasikilizia tena. Hakuna vitu kama hivyo shekhe. Inabidi akili yako itulie pale pale kwenye hiyo kitu unachokifanya, sio unafanya hapo alafu akili imehama mwisho inakuja kuleta lawama kwangu. Hapana, ndugu zangu Waislamu, tufanyeni kwa ajili ya Allah, tusiache hizi nyiradi za mwezi huu, tusiache kufanya kila kitu katika mwezi huu, na tuna imani ya kuwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia pesa insha Allah, na tumuombe Allah kwa baraka ya mwezi huu mtukufu wa Rajabu tukaishi katika Jannatul Firdaus pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukaishi katika Jannatul Firdaus, sio sisi tu hapana, pamoja na wazazi wetu, pamoja na wazazi wetu wawili, baba zetu, mama zetu, inshallah tukaishi katika Jannatul Firdaus pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارض عن أول من استحق من بعد الخلاف بالتحقيق قاتل الكفرة والرفضة والزنديق أفضل الصحابة الشيخ الكبار معدن الصدق والوقار صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار الصادق الصديق قابل الرفيق والإمام الحق والتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وارض اللهم عن بقية صحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم بارك لنا في الرجب والشعبان، اللهم بارك لنا في الرجب والشعبان وبلغنا الرمضان. اللهم بارك لنا في الرجب والشعبان وبلغنا الرمضان. اللهم اجعل هذا اليوم، اللهم اجعل هذا الشهر أعواما بعد أعواما والسنين بعد سنين، راضين غير ساقطين، مجتمعين غير متشتتين، مقبولين غير مطرودين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salah.